Na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti. Hapa mkononi na gazeti la Mwananchi na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, pamoja na gazeti la Champion, ile gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, Bingwa la kimichezo, lakini pia gazeti la Mwanaspoti.
Karibu katika mapitio ya magazeti.
Naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni riba ya mikopo karibu ya bure mpaka milioni 30 nje nje. Uamuzi huo wa kushusha umetokana na ushindani kibenki uliopo sasa. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hoja 9 kumtoa jasho Kigwangalla. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Betri ya simu ilivyoua mwanafunzi kwa mlipuko, habari ni katika ukurasa wa 5. Na ushauri wa JPM waumini uraiani, habari ni katika ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni serikali yasema sababu kumbariki Mo Simba, apongezwa huku wanachama wakiridhia mabadiliko ya katiba na sasa klabu iko vizuri kabisa. Na habari nyingine ni Neymar ukitaka sepa, asema rais wa PSG. Habari ni katika ukurasa wa 30. Rekodi mwaka 2017 2018 Yanga inatisha. Habari ni katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumatatu Mei 21 mwaka 2018. Habari kubwa katika gazeti hili ni moto waanza kuwaka kiti cha Mbowe Chadema, Sugu kupeleka bungeni siri zilizojificha gerezani, Majaliwa ahubiri amani, sherehe ya kumsimika Askofu Mndolwa, mwili wa aliyefia chumbani Mwasi ulivyobainika. Nizamu ya Dr. Kigwangalla bungeni. Na habari picha katika gazeti hili la Mwananchi, askari wa usalama barabarani wakiwa pamoja na watendaji wa wakala wa vipimo wakifanya majaribio ya tochi za kung'amua mwendo kasi wa magari katika eneo la Vigwaza Chalinze mkoa wa Pwani juzi. Askari hao ni askari wa kikosi cha usalama barabarani, na mara nyingi tumeshuhudia wakati mwingine askari hawa wakiwa katika maeneo ya miti miti hivi pembeni pembeni mwa barabara wakiwa na tochi zao wakimulika wale watu ambao wanakimbiza magari. Lengo la madhumuni, lengo lao ni zuri tu, kuwabaini watu ambao wanakimbia kwa kasi sana ili kuwachukulia hatua kuepuka ajali za barabarani. Kwa hivyo hapa sasa hivi wapo katika majaribio ya kuongeza nguvu zaidi ili kukabiliana na jambo hilo. Bunda, nilichumbia wanawake 15 wote wakanikatalia kuoa. Bwana huyo miaka wanawake 15 amejaribu kutafuta ili walau, lakini amefanikiwa sasa kuoa. Hapa akijaribu kueleza historia yake. Huyu jamaa mwenye kimo kifupi ndo anaeleza maelezo yake kwamba alitafuta wanawake huku na huku 15 walimkatalia, lakini hatimaye baadaye alifanikiwa. Huyu jamaa mwenye kimo kifupi lakini tunamwombea Mungu na safari yake ya ndoa.
Okay.
Kulikoni hao walimkatalia, yeye mwenyewe anajua sababu zake, sisi hatuzijui. Haya, ndege alipuka yaua watu 100 karibu na uwanjani. Habari za michezo katika gazeti hili la Mwananchi, Simba yaanza kutekeleza agizo la JPM. Ndio habari kubwa katika gazeti hili. Kaimu rais wa klabu ya Simba Salim Abdallah akimkabidhi zawadi ya jezi ya Simba waziri wa habari, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli baada ya kufungua mkutano mkuu wa kujadili mabadiliko ya katiba. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa michezo.
Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, habari kuu ni makontena ya Makonda ya ivuruga serikali, TRA yaweka ngumu, yamwandikia barua waziri Mpango. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Mama amruhusu Sugu kutinga bungeni leo, habari ni katika ukurasa wa 3. Askofu aliyepigwa mawe aibiwa kiti, mchungaji waumini 21 watengwa KKKT. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Chadema yawasha moto wa katiba mpya, wanaomuunga mkono Maalim Seif wajiapiza. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, habari kuu ni Simba kumenoga, serikali kiroho safi, mabadiliko, Mo apeta. Snura akana bifu na Shilole. Jamani, kila siku kuna bifu kati ya wasanii, yaani huko mtandaoni ni balaa tu.
Ni balaa.
Mwadui ya mvuruga Nsajigwa Shinyanga, habari ni katika ukurasa wa 23. Lakini ni miujiza tu kuiponya Njombe mji, habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Tanzania Daima. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili, na huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Gazeti hili likiwa na habari kubwa ikisema kwamba Majaliwa wasomi walia na amani taasisi za dini. TANESCO yapigwa stop mita za zamani. Gesi asilia sasa rasmi kutumika majumbani. Sasa nyie akina mama hamna shida tena, gesi asilia hamna tena haja kununua zile kupima. Siku hizi sasa hivi mtakuwa
Nafungua,
mnafungua tu,
unajua inaisha saa ngapi?
unajua ehe. Kwa hiyo sasa italipwaje au utalipiaje lipiaje, hilo ni jambo lingine au mautaratibu mwingine ambao tutakuja kuelezwa baadaye, kwa namna gani sasa itaanza kutumika, tutalipiaje, tutafanyaje. Haya, huu ni utaratibu mwingine ambao serikali itatufahamisha, lakini kuanzia jana tamko limetoka na habari hii tulikuwa kwenye taarifa zetu za habari ikieleza sasa matumizi ya gesi asilia kuanza kutumika majumbani. Habari kubwa katika habari picha katika gazeti hili la Habari Leo, askofu mkuu wa saba wa kanisa la Anglikana Tanzania Maimbo Fabian Mndolwa akila kiapo wakati aliposimikwa kuwa askofu mkuu wa kanisa hilo jijini Dodoma jana. Haya, na habari za michezo kubwa hapa, Simba kuvunja kikosi, kocha Mwadui afichua siri kuifunga Yanga Sport Club, Mwakyembe afagilia mabadiliko Simba, Nduda hana wasiwasi kuharibu rekodi. Na huu ndo muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, muonekano wake ndo huu.
Na kamata gazeti la kimichezo la Bingwa, habari kuu ni JPM aibadili Simba Sports Club, kauli yake yaleta mabadiliko makubwa Msimbazi, watamba kusajili mchezaji yeyote Afrika, mkutano wa wanachama wa Tiafora, Mwakyembe kiganja ndani. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Papa Zahera kuanza kazi Yanga Kenya, Ambani Mwalala kuongeza nguvu. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Lakini Niyonzima asema nina kizizi cha ubingwa, Klopp ampotezea Mo Salah. Habari ni katika ukurasa wa 24. Kumbe Boko hakumwogopa Nyoso. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na Mourinho akimbia Instagram kisa mashabiki United. Ukurasa wa nyuma ameandika atasubiri sana, Klopp ampotezea Mo Salah kwa Ronaldo. Habari ni katika ukurasa wa 23. Hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo, Klopp anasema bado Salah ana safari ndefu ya kumfikia Ronaldo ambaye ameshatwaa ubingwa. Wilshere aitwa na mabosi PSG, Mourinho akimbia Instagram kisa mashabiki United, lakini Emery aipongeza Kane na Simeone ataka kumbeba Vardy. Giggs awapa somo Martial na Rashford. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Bingwa la kimichezo, na huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Nikamate gazeti la Championi Gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo Jumatatu ya tarehe 21 mwezi huu wa 5 mwaka 2018. Habari kubwa katika gazeti hili, Simba mpya ni noma. Mo achukua kipande chake, inasajili mchezaji yote duniani msimu ujao kutumia uwanja wake, sasa kushindana na TP Mazembe Al Ahly. Haya. Na habari hapa ikionyesha uwanja wa kisasa, mambo haya ya Simba, basi la kisasa, gym ya kisasa, hostel, mishahara minono kabisa. Hiyo ni baada ya jana kupitishwa kwa katiba mpya ya Simba na kumpa kipande chake Mo ambaye ndio mdhamini mkuu wa timu hiyo ya Simba. Yanga yamkomalia Salamba, Okwi adai hata msahau Kaseja maishani. Kulikoni? Ukisoma gazeti hili la Champion na utajua kwamba kwa nini hatomsahau, lakini kumbukumbu zangu zinaniambia baada ya juzi kukosa penalty ya yeye kuweza kusawazisha bao la kati ya Simba na Kagera Sugar, dakika ya mwisho kabisa aliweza kukosa bao hilo. Kwa hivyo Okwi anasema hatomsahau Kaseja. Mourinho asema Chelsea haikustahili ubingwa FA. Baba agoma kichuya kusaini Simba, adai mwanaye anatakiwa kwenda TP Mazembe. Haya bwana, ndio habari za michezo. Mwisho kabisa wa gazeti hili, Juventus yafunga mitaa ikisherehekea ubingwa. Ubingwa mtamu bwana, na hasa pale ubingwa ungepatikana bila kufungwa, ungekuwa mtamu zaidi. Kwa hivyo wenzetu huko wakisherekea na sisi huku wale mashabiki wa Simba wakiendelea kusherekea bado ubingwa wao. Mourinho anasema Chelsea haikustahili ubingwa wa FA. Anasema nadhani mechi za mwanzo mwa msimu ujao ni muhimu sana kwake. Anatakiwa awarudishe mashabiki tena na kuwafanya waamini. Haya ndio muonekano huu wa gazeti hili la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza wa gazeti hili. Na mwisho kabisa muonekano wake ndio huu, ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Champion.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni jeuri ya Mo haipoi. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti, ambapo usajili Simba itaingia sokoni kubeba wachezaji wakali kibao tu Afrika. Na uwanja msimu ujao Simba itaanza kutumia uwanja wake kwa mechi, yani Mo hataki mchezo kabisa. Biashara, Simba itaingia katika dili za kibiashara, wale wapigaji wa jezi njaa imewadia. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti, ambapo Mo Dewji asema Simba itasajili mchezaji yoyote kwa gharama yoyote ndani na nje ya Afrika, na tunataka kuingia katika top 10 ya klabu bora Afrika. Hatutashindwa na tutamwahidi JPM tumepokea na tunamwahidi JPM tumepokea agizo lake, tutaleta taji la Afrika hapa nyumbani. Haya, jeuri ya Mo haipoi. Matic avamia usajili Man United, habari ni katika ukurasa wa ndani. Karia ashtukiza mchezo, aamua kukomaa, na kigogo Yanga afanya noma, amwaga pesa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Na kumbe Zahera kajipanga, habari ni katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa nyuma umeandika noma, eti Mourinho achoshwa na basi la Conte Chelsea. Habari ni katika ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Huu ndio ukurasa wa mbele mtazamaji wa Mwanaspoti, ukiwa ni ukurasa wa nyuma. Na tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, lakini pia gazeti la Tanzania Daima na magazeti ya kimichezo ya Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Binafsi mimi nilikuwa na gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nilikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na gazeti la Mwananchi. Ndio magazeti ambayo tulikuwa nayo, na tuseme kwa hatua hii ndio mwisho wa mapitio ya magazeti kwa asubuhi hii.
Tupate mapumziko mafupi na nimruhusu mwenzangu Betty Omara aweze kupumzika kwa muda, na tutarejea tena baadaye kuangazia mada ya leo. Tutaangalia kwa namna gani tunaweza kuhamasisha Watanzania walioko nje ya nchi kwa ajili ya kuja kuwekeza hapa ndani na kufanya shughuli zao hapa ndani. Haya, tupate mapumziko mafupi nami niweze kupumzika kidogo, na kisha tutarejea hapa kwa ajili ya mada ya siku.